Hallelujah. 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 Jesus. Mwambie mwenzako, mbona umenuna? Saumu kali nini? Hallelujah. Sitamani maji yangu Bwana. Naona watu saumu zimekaza. Bado siku ngapi vile? Leo ni siku ya ngapi? Hallelujah. Ingawa utu wa nje unachakaa, lakini wa ndani unaimarishwa. Hallelujah. Hallelujah. Maono yanaongezeka. Ile hali ya kuomba, nilikuwa leo nimeanza saa 9 maombi. Naambia watu kama tuko pamoja tuma message. Ndugu yangu, nashangaa message vinaingia tu. Mimi niko Sanawari, mimi Mianzini, mimi nikasema haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako tunasonga mbele mpaka kieleweke, na kitaeleweka tu. Haleluya. Haleluya. Tuko nyakati za mwisho. Ni wakati ambapo tunatakiwa kumjua Mungu sana ili tuwe na amani. Fanya kazi, fanya kazi kwa nguvu zako zote. Bwana asifiwe. Kama kuna wakati umewahi kumtumikia Mungu, uwe ndio huu wa sasa. Tumika. Maana kitabu cha Ufunuo kinasema mtakatifu ajitakase sana, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mchafu azidi kuchafuka. Bwana asifiwe. Hilo ni neno la Mungu. We kama umeijua hii njia ya wokovu kwamba ni sahihi, ongeza bidii. Ongeza bidii. Usiangalie hali ya hewa, usiangalie mambo yanayoendelea hapa duniani, lakini ongeza bidii. Bwana asifiwe. Wenzako tulivyogundua hivyo, tunachapa kazi. Bwana asifiwe. Hebu nikupe ratiba yangu ya leo. Haleluya. Ili nikuoneshe wivu kwamba na wewe uchape kazi. Saa 9 nimeamka, nimelianzisha huko masaa mawili. Nimerudi saa 11, kuna lisali moja, nakuta simu zimefululiza hivi. Nikaanza kupokea simu. Nalipua, nalipua. Ghafla nakuta saa 12 imefika. Nahitajika morning glory. Nimekuja morning glory tukalianzisha. Saa 1 kamili watu wamepanga foleni hapo. Tunaanza mmoja mmoja, mmoja mmoja. Saa 3:30 redioni. Nimetoka tena nakuta watu wamejipanga hapo. Unajua kilichonitokea? Kuna mmoja nikawa namuombea. Wakati namuombea tumeanza na zile zetu. Haya, sema asante Yesu, asante, asante, asante. Ile ameanza, mimi usingizi ukanichukua bwana. Sasa nimelala, mwenzangu kafumba macho anaendelea kusema asante, asante. Nilichoshtuka nimerushwa mikono hivi. Nashtuka niko aha, kumbe namwombea mtu tayari ameshanaswa. Anaendelea kujiongelesha mwenyewe huko. Nikasema okay, kaishanaswa. Nimsikiliza naongea nini? Hii nataka nikwambie kwamba Roho Mtakatifu anachotaka ni utayari wako. Usije ukafikiri ninafanya haya yote kwa sababu nina upako sana. Ni kwamba niko tayari. Haleluya. Niko tayari kutumika. Ndio maana mpaka nimelala usingizi, mtu ameshanaswa ananirusha mikono huko. Nashtuka, ala, kumbe mambo yanaendelea. Roho Mtakatifu yupo kazini. Anahitaji watu walio tayari, wanaotaka kumtumikia Mungu. Hahitaji watu wazuri sana au watu sijui wa namna gani sana, lakini walio tayari. Haleluya. Ilipofika saa 7 nikasema ngoja nitoke outing kidogo. Bwana asifiwe. Outing yangu ni kwenda kuwatembelea wazee wagonjwa walioko huko. Tumeenda mpaka King'oli huko. Tumefika kule nikasema Mungu wangu, hii ruti ndefu namna hii ninamfuata nani huko? Tukaingia, tukafika mahali. Gaspar naye akanichekesha sana, yule dereva wetu. Anasema, Mbona naona tu kibao cha KKT, kanisa la Lutheran liko wapi? Wamempa maelekezo kwamba ukifika kanisa la Lutheran ndipo yuko huyo mzee. Anasema mbona naona tu kibao cha kanisa la KKT, hivi kanisa la Lutheran ndio nafikiri liko mbele yake. Hajui tofauti ya KKT na Lutheran. Yaani ilibidi nianze kucheka. Unajua wakati mwingine sasa ndio tuna refresh hizo outing. Unaona hiyo? Tukafika pale. Kweli tukafika boma moja hapo, tukapita mzee mmoja. Kawaida yangu nikifika ndani ya nyumba sinaga maongezi, tunaanza fire moja kwa moja pale. Lakini nilipofika kumkuta yule mzee, kwanza namuuliza unaumwa nini? Anasema kwa kweli inabidi nikuletee karatasi tu, maana magonjwa ni mengi huku mwilini. Ilibidi tuanze kucheka sasa. Huyu mgonjwa yani hata aelewe naumwa nini kutokana na orodha. Kweli ameniletea list ya magonjwa aliyo nayo. Mara sijui bega, tunaanza kwenye jicho, sijui nini ini, wameweka tiki sehemu zingine kosa, sehemu zingine tiki, kucheki mpaka list ya magonjwa. Uzuri nilisomea udaktari kidogo, nikasema Mungu wangu, ndio maana ameenda kuniletea karatasi. Sasa naanzaje kuomba hapa? Naanzaje kuomba hapa? Lakini nikagundua aliyesababisha yote haya ni mmoja tu, shetani. Sihitaji hata orodha yao, lakini namtungua tu mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tukaongea na yule mzee, lakini badala ya kuomba nikasikia kuanza kusema neno pale. Nikaanza kusema neno. Ile Zaburi ya 71, nimekukimbilia wewe nisiaibike milele. Haleluya. Nikamwambia mzee, maana tumemkuta kajumba ni kama tope, bati jekundu hapo, wamekaa, yani mazingira, lakini ametulia, ana amani. Nikaanza kusikia kumtia moyo kwamba mzee, umemkimbilia Bwana, hutaaibika. Hata kama duniani unaonekana unaaibika, unaonekana ndio unamaliza safari, lakini hakuna future yoyote, lakini kuna umilele. Haleluya. Kuna umilele, kuna umilele. Yani nikasikia mzigo wa kuhubiri lile neno kwa nguvu sana. Basi mwishoni tukawa na maombi mafupi tu, lakini wakatuletea chai pale. Akasema kawaida yetu ni kwamba mtu akija kwenye boma ni lazima atemee mate tu. Tukasema mzee, kwa leo utatusamee. Nasema tutapigwa mawe huko nyumbani, tumefunga. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatujala jamani, tumekimbia chakula. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa tulipokuwa njiani, kijana mmoja mjukuu wake akaanza kutusimulia historia ya yule mzee. Akasema unaliona hili kanisa? Tukaliona kanisa moja zuri la kifahari. Akasema huyu mzee ndio alikuwa mwinjilisti wa kwanza wa hili kanisa. Miaka 66 ndio amefika pale King'ori. Amelianzisha, akaanza uinjilisti pale. Na alikuwa na eneo kubwa, amelipa kanisa zaidi ya heka 2 hivyo, kuanzia hapa kwenda kule. Lakini yeye yuko kwenye kibanda chake tu kile ametulia. Na ana watoto nao wana ploti zao huko, lakini alilipa kanisa eneo lote hilo. Ndio moyoni nikasema ndio maana Mungu alitutoa Kaloleni kwenda kumtia moyo yule mzee kule kijijini. Haleluya! Kwamba kazi uliyoifanya sio bure, kuna uzima wa milele. Maana nilisikia tu yale maneno yananitoka, kumtia moyo, kumtia moyo, kumtia moyo. Basi ndio ilikuwa safari yetu, tukarudi, tumeingia sasa, tunaendelea na fire. Haleluya! Kwa hiyo kuna saa utatolewa mahali mbali uende, yani kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Usifikiri injili ni mpaka upewe maiki ulikute kusanyiko la watu. Mungu anaweza akakupa mtu mmoja tu. Muone hata Yesu katoka safari zake mbali kwa ajili ya mama mmoja Msamaria kwenye kisima. Amekaa pale na njaa, waongee naye. Lakini kwa sababu ya ule mmoja, kijiji kizima kilienda kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo siku zote unapofanya kazi ya huduma, kazi ya utumishi, usidharau. Usidharau mtu, usidharau mazingira, usidharau ulichoitiwa. Jifunze kuisikia sauti ya Mungu. Kuna kitu utakifanya kitaonekana kama ni cha hasara tu, lakini katika ulimwengu wa roho kina nguvu kubwa sana. Bwana asifiwe. Ndio maana jana tuliona umuhimu wa kwanza kuwa na maarifa, au kuwa na hekima yote, alafu kuwa na ufahamu wa rohoni. Bwana asifiwe. Ufahamu wa rohoni. Chochote kinachoendelea usikurupuke tu kukosoa, usikurupuke tu kubisha, usikurupuke kwa nini umeongea hiki. Tulia, utapata ufahamu wa rohoni. Katika maisha tulionayo, kila kitu huwa kinaanzia rohoni. Ukiona mtu anaongea, ukiona mtu anakutukana, ukiona mtu anakuchukia, chanzo chake ni rohoni. Ukiona unaumwa, chanzo chake ni rohoni. Watu wengi unakuta nimeota ndoto nimechomwa kisu hapa, alafu ameamka anakuta kweli hilo eneo linauma. Kwa hiyo vitu vyote vinaanza rohoni. Kwa hiyo jitahidi sana uwe mtu wa rohoni. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine wanasema sisi ni haya ni makanisa ya kiroho, alafu makanisa mengine ni ya kinini. Ninachojua Biblia haina kanisa la kiroho, ina watu wa rohoni. Haleluya. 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 Sikisema sisi ni dini ya kiroho, wale wengine sijui ni dini ya kimwili. Kuna makanisa ya kimwili na makanisa ya kiroho. Haya, wanaotoka makanisa ya kimwili wanyoshe mikono. Wa makanisa ya kiroho kuna mtu wa rohoni. Ndio maana Yesu akasema Baba anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Huyo ndiye anatafutiwa. Mungu anamtafuta huyo mtu. Huo msako unaendelea. Huyo mtu yuko wapi jamani? Yuko wapi huyo mtu? Yuko wapi huyo mtu? Haleluya! Huyo ndio Mungu anamtafuta Bwana. Angalia hiyo dini yako. Anamtafuta mtu atakayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Sio katika ule mlima wala katika lile hekalu, lakini katika roho na kweli. Hao ndio Baba anawatafuta. Bwana asifiwe. Ambao watasikia rohoni, watafanya kwa sababu wamesikia rohoni, si kwa sababu wamehamasisha sana. Piga makofi, ruka ruka. Unasikia we mwenyewe kuruka, sio cheza cheza kama wanavyotupigisha kwa hata siku hizi wakina Evu kwenye matamasha yao. Haya haya haya, mtu mpaka anasema hivi itaisha saa ngapi? Wala sio ya rohoni, wako tu kimwili. Kuna kitu inapigwa Bwana, unakuta umeinuka mwenyewe, umeanza kumwabudu Mungu wako sawa sawa. Mkae rohoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko. Bwana asifiwe. Utukufu wa mwisho wa nyumba ipi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Haleluya. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Haleluya. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafuatilie kweli kweli ili tuuone huo utukufu wa Mungu. Maana tuliona ya kwamba Mungu huwa ana namna nyingi za kujitukuza. Anaweza akajitukuza kwa staili yoyote ile anayoitaka. Usimpangie. Itafika mahali utaanza kulaumu au kunungunika, kumbe ndio Mungu anajitukuza hivyo. Wewe unalalamika, unanungunika, kwa nini wamenifanyia hivi? Ingia rohoni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana namna nyingi za kutaka kujitukuza katika nyakati tulizo nazo. Na tunapoendelea kusoma neno la Mungu ndipo tunafunguliwa macho yetu ya kwamba Mungu amekusudia nini katika maisha tulio nayo. Hagai mlango wa 2 mstari wa 4 anasema, lakini sasa uwe hodari e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari e Yeshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, Mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa katikati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaonyeshwa kabisa ya kwamba kumbe ndani ya utukufu wa Mungu kuna fedha, ndani ya utukufu wa Mungu kuna dhahabu, ndani ya utukufu wa Mungu kuna vyote vinavyotamaniwa huko duniani, wanaovitamani, wanaovifukuzia, vipo ndani ya huo utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana jana tukaona tunahitaji maarifa, tunahitaji hekima yote, tunahitaji ufahamu wa rohoni. Bwana asifiwe. Na nilipofundisha jana na mwishoni tukapata ufunuo ya kwamba kumbe Waisraeli wa leo, unajua kuna vitu navipataga hapa hapa madhabahuni, wala usinilaumu, na ninavishughulikia hapa hapa, navirusha hewani. Bwana asifiwe. Kumbe Waisraeli wa leo ni sisi. Bwana asifiwe. Israeli wale ambao Mungu anatembea nao kwa wakati tulionao ni sisi. Kwa hiyo ukikuta Mungu alivyojitukuza kwa wana wa Israeli ndivyo anavyotaka ajitukuze na kwako pia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaposoma habari za Israeli, jinsi walivyotukuzwa, jinsi Mungu alivyofanya mambo matukufu, ujue Mungu anataka kufanya kwako leo. Amen. Sasa wakati ninaelezea vile vitu na ninaangalia, nasema kuna vitu vimefichwa Tanzania. Unajua nilipata watu kadhaa ambao walikuwa wanasikiliza, wengine walikuwa wanasikilizia nyumbani, wakasema Bwana, unachokisema ni kweli kabisa. Kuna hazina nyingi zimefichwa Tanzania, lakini hakuna namna ya kuzitoa mpaka aje Mjerumani au Mwisraeli. Nikasema ni kweli. Ya. Wamekuja hata watu naweza nikakusimulia, nikakwambia, nikajua la, kumbe hiki kitu kipo. Kitu kipo, lakini wanaotakiwa kushughulikia hivi vitu ni kanisa. Ni kanisa. Nimekaa Marekani, hakuna watu maskini kama wale, na hakuna watu matajiri kama wale. Ninaposema maskini, jinsi ardhi yao ilivyo haina rutuba kabisa. Unaona mazingira yao yani yapo yapo tu, lakini teknolojia walizonazo, mambo jinsi wanavyoyafanya, yani utacheki mabwawa jinsi yalivyojengwa. Ukiangalia kama huko tunapoenda sijui Longido, si unaona ni kama kukame. Nakwambia utashangaa mji mzima ni wa kijani, jinsi walivyoubadilisha. Nilienda California, kuna mlima juu mlimani wametengeneza ziwa. Yaani watu wanaenda kutalii ziwa kabisa, wavuvi wako huko na kila kitu. Ziwa liko juu ya mlima. Ni kwamba wamekaa, wameangalia mazingira yao, wanayabadilisha, wanayaweka jinsi wanavyotaka yawe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nchi yetu tulionayo ni nzuri sana, lakini shida huko tulikotoka, huko tulikoanzia, tulianzia gizani mno, kiasi kwamba tuliuza kila tulicho nacho, tuliuza vitu vyetu, na sasa wengine bado wanaoendelea kutambika kuabudu mizimu, akili zao zinakuwa zile zile. Unajua mtu anapopata uwaziri kwa sababu ya kutambika, zile akili za babu yake ndio zinaongoza nchi. Sasa kama kanisa tukilala, tutaendelea kuishi yale yale maisha ya kina Kinjekitile, Mangungo wa nini. Waliosoma historia wanajua akina Mangisina, ile mikataba waliokuwa wanaiweka ilikuwa mikataba Kweli walikuwa na moyo wa upendo, wakiwaona wazungu wanawakaribisha kila mahali, wanawaingiza, lakini hao walichota vitu vyetu, walichukua nyota zetu. Lakini kwa sababu tulikuwa hatumjui Mungu, na leo tumemjua Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa, tuna uwezo wa kuvirudisha, tuna uwezo wa kuvirejesha. Ile mizimu iliyokula watoto, ile mizimu iliyofilisi familia, iliyosababisha mkakaa katika hali ya umaskini, ni kufika mahali na kuikataa na kumkubali huyu Mungu wa kweli. Lakini sasa unakuta eti mtu kamkubali Mungu wa kweli, ndio anapigika hapa mjini, ndio anateseka hapa mjini. Nini? Ni bibi yake. Na yote ukiikemea utasema sitaki afanikiwe. Hakuna hatari moja linalosema mimi ndio niko hapa namfanikisha. Hakuna. Utasikia shuleni asifaulu. Yaani wanayowaza ni kukugandamiza tu. Kwa hiyo ni lazima tuingie katika ulimwengu wa roho, tushughulikie hii miungu, tushughulikie miungu ya baba zetu. Wakati Gideoni anahangaika na hali ngumu ya uchumi, ameshuka na pepeta ngano, amejificha. Ghafla malaika akamtokezea akasema, Shalom shujaa. Akasema haya maneno mawili ulioniambia siyaelewi. Shalom wakati mimi nimekaa katika hali ya kujikunyata, alafu unaniita shujaa. Mungu ndivyo alivyomuona Gideoni, kwamba anatakiwa kukaa katika hali ya amani na anatakiwa kuwa shujaa. Mungu anavyokuona wewe, anakuona ni bilionea fulani limetulia pale kijenge, anakuona ni kama jitu lina supermarket lake hapo, anakuona una kiwanda cha kusindika mboga mboga, lakini uko na kigenge chako, alafu kinapigwa teke na mgambo, alafu bado Mungu anavyokuona ni tofauti na wewe unavyojiona. Sasa ni namna gani? Gideoni aliambiwa, kwanza kamata huyo Mungu wa baba yako, mshughulikie kisawasawa, sambaratisha, ukimmaliza utauona mkono wa Bwana. Kilichokuwa kinamzuia Gideoni ni Mungu wa baba yake. Kuna miungu ya baba zetu ndio inayosababisha tuishi maisha tulio nayo. Sasa sisi kanisa wa Israeli wa leo tunapopata nuru na kuomba maombi ya kueleweka, badala ya kuomba maombi ya kulilia sukari, maombi ya kueleweka, kuibomoa ile miungu, kuisambaratisha ile miungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa namwombea mama mmoja, ni mfanyabiashara mkubwa sana. Wakati namwombea, majamaa yakaanza kulalamika, yanasema ametikisa nguzo ya nyumba, sasa karibu inaanguka. Alafu vitu, hazina zake, mali zake zote zilikuwa juu ya dari, ndio zimefichwa kule. Katika ulimwengu wa roho, yani hela yako yote ipo. Bwana asifiwe. Pesa yako yote ipo. Vile vitu vyote ulivyofilisiwa vipo. Nilikuwa namwombea huyo ambaye nilikuwa nimelala usingizi, alafu akanirusha mikono nikaamka. Unajua alichokuwa anasema? Akaanza anasema ni sisi. Maana amekuja anasema nina madeni ya kutisha. Wakasema ni sisi. Kadiri madeni yanapoongezeka kwake, sisi ndio tunakuwa matajiri. Kadiri madeni, maana huwezi kuwa na madeni kama wewe sio mchakalikaji. Yaani wenye madeni ni wale wachakalikaji, wanapita kona hii, mara amebadilisha hiki, amenunua hiki, amekatwa, amegeuka hivi. Ndio unajikuta huko kwenye madeni, ambaye hafanyi chochote, hana. Sasa wamemweza katika hiyo hali yake ya kupambana kwenda huku na huku. Nikasema mlimkamataje? Huko wakati wa msiba wa baba yake alikuja na hela nyingi akatugawia. Si wakati huo kimechanganyia, akatugawia. Tukachukua zile zile hela ndio tumemfunga. Sasa hivi badala ya kuingiza hela ndio kila siku anaongeza madeni. Ni lazima tuingie rohoni. Utapambana, utang'ang'ana mpaka uchanganyikiwe. Ni lazima urudi rohoni. Sisemi usifanye kazi, chapa kazi sana, lakini nenda kiroho zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupo kwenye wakati mgumu sana. Tukisoma ndipo nilipoona jambo hilo, Mungu akanikumbusha. Akasema wafundishe watoto wangu ya kwamba kuna hazina Zilizofichwa sirini zinatakiwa zichomolewe huko. Zitachomokaje sijui, lakini kila mtu ana hazina yake imefichwa mahali. Adui ndio ameificha hiyo hazina. Isaya 45. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tashangaa kwa nini sihamasishi kwamba kesho tutaombea hiki, tutaombea hiki. Leo tunakwenda kufungua hazina zilizofichwa sirini. Haleluya. Haleluya. Kuna tangazo nikilitoa kesho watu wanaweza wakajaa hapa mpaka kule mwisho. Lakini ninataka wale waliomaanisha kuomba. Wakuombewa wapo na tumetenga siku yao, lakini hawa ni watu wa kuomba. Haleluya. Wanaomba, wanapangua, wanaangusha ngome. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Isaya 45 anasema haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Bwana asifiwe. Anazungumza kwamba haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Koreshi ni wewe, ni mpakwa mafuta ambaye Mungu amekuchagua maalum kwa ajili ya utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Anasema nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Pale mwanzo ametuambia atayatikisa mataifa. Akiisha yafanyia vurugu hayo mataifa, ataanza kuyatiisha wapate kumtii huyu Yesu tuliye naye, wapate kumheshimu huyu Mungu tunayemwabudu. Nasema Mungu anataka aonyeshe heshima kijijini kwako. Mungu anataka aonyeshe heshima mtaani kwako. Mungu anataka aonyeshe heshima pale kazini kwako. Na aliwahi kufanya mambo haya. Yusufu alikuwa yuko utumwani, lakini Mungu akasema nataka Misri yote inijue. Maana Yesu alijua kwamba iko siku nitazaliwa duniani, alafu nitakimbilia Misri. Lazima watikiswe kidogo, wamjue Mungu wa Israeli yukoje. Haleluya. Haleluya. Yusufu ambaye alikuwa ni mfungwa gerezani, ametumikishwa, ameteswa, alikwenda ikulu. Kwa sababu gani? Alikuwa na ufunuo. Haleluya. Alikuwa na majibu ya maswali yao. Tunachotakiwa katika nyakati tulizo nazo, Mungu akupe tu ufunuo, uwe na majibu ya maswali ya watu. Uwe na majibu ya maswali ya watu. Yale maswali wanaojiuliza sana yamekosa majibu Mount Meru, yamekosa majibu Revolosi, yamekosa majibu kila mahali, wakute yanapatikana hapa Kaloleni. Haleluya. Nasema watakuja tu kwa sababu pana majibu, pana majibu. Bwana asifiwe. Ingawa feki ziko nyingi sana. Huyu anasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, wanakulia tu pesa. Njoo kwenye majibu. Yupo Mungu ambaye anayo majibu, na ndiyo kitu kinachokwenda kutokea kwenye nyakati tulizo nazo. Anasema mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kuna wafalme wanatawala. Rais wetu ni Mama Samia Suluhu, lakini juu ya Mama Samia Suluhu kuna wafalme wanakaa kule, ndio wanaweza wampeleke huku au wampeleke huku, inategemeana na mfalme aliye pale juu ana nguvu kiasi gani. Bwana asifiwe. Na hao wafalme wanatawala. Anga la Tanzania kuna mfalme anatawala. Yupo mfalme wa nuru na yupo mfalme wa giza. Na hao wafalme wana wawakilishi wake hapa duniani. Haleluya. Haleluya. Na wafalme wa giza wana wamwakilishi wao, na sisi wafalme wa nuru yuko mwakilishi wetu pale. Bwana asifiwe. Sasa maamuzi yanatokea huku duniani. Tukiamua kuliamua jambo, yule mfalme anakosa nguvu au anapata nguvu. Ukitaka kuona sawa sawa, nenda Danieli mlango wa 9. Hiyo utajisomea nyumbani.
Danieli alipoona kuna mambo hayaeleweki eleweki, kuna unabii umetokea ya kwamba Israeli hawatakiwi kuendelea kukaa utumwani baada ya miaka 70, na akashangaa miaka 70 imefika lakini bado wako utumwani. Aliingia kwenye maombi ya kufunga. Bwana asifiwe. Alipoingia kwenye hayo maombi ya kufunga, anaendelea. Ndio maana nakwambia maombi ya kufunga sio maombi ya mchezo. Usipeleke mahitaji rahisi rahisi. Tunapoingia hapa tunashughulika na mbingu. Bwana asifiwe. Tunashughulika na anga. Kuna watu wameshikilia vitu vyako ambavyo vilisababisha wewe uzaliwe hapa duniani. Kwa hiyo tunatikisa vitu vya ajabu sana. Tunatikisa vitu vigumu sana tunapoingia katika maombi. Ndipo Daniel alipokuwa akiomba, malaika akasema nimechelewa chelewa hapo, kuna vita inaendelea. Ndipo tunagundua kumbe, aha, kumbe tunapokuwa kwenye maombi kama haya, anga kuna vita vinaendelea. Usishangae kwa nini jambo lako linachelewa, jambo lako bado halitokei, ni kwa sababu kuna vita inaendelea hapo angani. Ndio maana Yesu akasema ombeni wala msikate tamaa. Yaani wewe endelea kuomba. Unapoendelea kuomba, yule malaika aliyetumwa kwa ajili yako, misuli inaongezeka, nguvu zinaongezeka. Kuna siku nilikuwa namuombea mtu mmoja, wakati wachawi anasema tumekuja, nikasema ili kuaje huyu ameokoka, nyinyi wachawi mlipitaje? Au malaika wanaomlinda mliwapita pitaje? Alilala bila kuomba. Aliomba tu kijuujuu, alafu akalala. Kwanza aliombea kitandani, alafu tukawakuta malaika zake wadhaifu, tukawasogeza pembeni, tukaingiza ya kwetu. Nikasema what? Hizi ndizo siri za rohoni. Kumbe yale maombi unaondoka nayo kwenda kitandani yanawafanya masoja wakae sawa sawa. Ndio maana hutalishwa chakula ovyo ovyo usiku, kwamba oh, mara sijui vitu gani vimekuja. Inategemea ulilalaje. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Na namna unavyoamka, umeamkaje? Unasema yani leo siku mbaya mbaya. Ni wewe mwenyewe umesababisha. Kwa hiyo ni vizuri sana tuwe makini na mambo ya rohoni. Tusione ni vitu vya kienyeji tu, tuone ni liturujia yetu tu kwamba tusali, watoto njooni hapa, haya tuombe, Baba yetu uliye mbinguni. Unaona umetimiza sheria. Ujue kuna watu wamekaa hapo angani wanatega tu. Ndio maana yale maombi yanakuwaga magumu sana. Unakuta macho unatamani uyashikilie namna hii, unaomba yanakuja. Jamani, basi hebu tushukuru tu tukalale. Kwa sababu gani? Wajamaa wanakutegea tu, wanasema alale tu, alale tu, alale tu, alale tu. Lakini na wewe ufahamu ya kwamba kuna ulimwengu mwingine ambao ni lazima upigwe, alafu hata unapolala Roho Mtakatifu anaendelea kuunguruma huko ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme, ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Kumbe kuna malango huwa yanafungwa, kuna milango huwa inafungwa, na hiyo milango ikifungwa, pambana uwezavyo, utachangaa hutoboi, hufiki mahali pale. Kuna staili nyingi za kufungua hiyo milango, likiwemo fungu la 10. Anasema leteni zaka na zabihu, muone kama sitawafungulia milango. Bwana asifiwe. Kuna milango na madirisha ambayo ipo kwa ajili ya kupitisha baraka zako, lakini kuna watu huwa wanafunga, na hapa tunaambiwa ni wafalme huwa wanafunga hiyo milango. Ndio maana unang'ang'ana lakini umefungiwa. Tunapoenda katika ulimwengu wa roho ni kuwashughulikia hao wafalme. Alafu utasikia oda ya Roho Mtakatifu. Kuna jambo utaagizwa kulifanya, kuna jambo utaagizwa kulifanya ili Mungu afungue hiyo milango. Bwana asifiwe. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kwamba mimi ni Bwana nikuitaye Kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hapa ndipo tunagundua kumbe kuna hazina zimefichwa, ziko mahali pa siri. Sasa Mungu kwani aliumba akazificha kwenye siri? Tukiona kwenye bustani ya Edeni anasema mito tu ilikuwa na dhahabu nje nje, zimetulia pale. Nani aliyeficha? Nani aliyeficha? Nani aliyeficha hizi hazina zetu ambazo tulitakiwa tuzitumie kwa furaha? Yuko adui. Na tulimuona Yesu alipokuja tu akasema, sasa njoo nikuonyeshe. Unaiona hii dunia, miliki zote hizi ziko chini yangu. Anayeniabudu, anayenisujudia tu ndiye nitakayempa zote. Yesu akajua hiyo dili kwamba shetani amezificha hizi mali ili watu wateseke wamwabudu. Yesu wetu aliyetufia msalabani alilishinda hilo jaribu. Leo halitaweza kutushinda kwa sababu aliye ndani yetu ameshinda. Yale majaribu ambayo Yesu alikuwa anafanyiwa, usifikiri yalikuwa maigizo. Kama unavyoonaga linyoka linamwambia sasa sijui fanya hivi na hivi kwenye movie, lilikuwa ni jambo la kiroho na lile lilikuwa ni jaribu kweli ambalo ndilo linatupata hata sisi kila siku. Hiyo hali ngumu ya uchumi, jinsi unapopita mahali pagumu, lengo la shetani upige goti kwake, na atakuandalia watu tu kwamba ili upate kazi lazima ufanye hivi, ili upenye mahali hapa lazima ufanye hivi. Lakini leo tumegundua siri. Ukisikia Mungu anasema nitafanya hivi, ujue hiyo shughuli inakuhusu wewe. Bwana asifiwe. Ukikuta Mungu anasema nitavunja vunja malango, anataka wewe ufanye hivyo. Unapofanya hivyo, na yeye katika ulimwengu wa roho anaachilia nguvu, maana ni jambo alilolisema. Usije ukasema Mungu amesema hivi na mwachia afanye. Unapoingia kufanya kile alichokisema, ndipo matokeo yanatokea. Hebu tusimame. Haleluya. Wewe ndiye unayetuwezesha, mkono wako umetushikilia. Haleluya. Ni Mungu anayetuwezesha. Leo tunakwenda kuzitoa hazina zilizofichwa sirini. Mimi sijui ulikuja duniani una hazina kiasi gani. Maana katika Efeso anatuambia tulibarikiwa tangu tunazaliwa, ulikuja umebeba hizo baraka zako. Lakini kuna watu walizichukua wakazificha. Zipo, zipo, zinatakiwa zitolewe kwenye mahali pa siri. Malaika tulio nao wanajua hayo maeneo ya asili. Wewe unaweza ukaona tu maruerue kwenye ndoto, mara sijui uko kwenye shimo, mara sijui uko mahali gani, anakuonyesha tu klipu. Lakini malaika wanajua kuicheza hiyo mechi, lakini wanataka mtu aliyejielewa na anayejua nini cha kuomba.
Wako umetushikilia, wewe ndiwe unayetuwezesha,
Yes. Yes, Lord. Yuko Mungu anayetuwezesha.
hata sasa umetusaidia.
Hallelujah. Jesus.
Mkono wako umetushikilia, wewe ndiwe hata sasa mkono wako wewe ndiwe unaye hata sasa mkono wako
Hallelujah. Jesus.
Na mkono wako ume, come on, wewe ndiwe unaye hata sasa ume, mkono wako ume, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna, hakuna Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, hakuna. Yeah. Wewe ndiwe unaye hata sasa ume, hey, Jesus, mkono wako ume, come on, wewe ndiwe unaye, yeah. Hata sasa umetu, hey, na mkono wako, hey, yeah.
Mataifa mbele yake, ili kutiisha mataifa mbele yako. Ndoroboko poko sakatatas. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Kuna mkono wako umeshikiliwa. Sio wewe, sio wewe, sio wewe. Nikapoko sakata. Wewe mshukuru tu Mungu, mwambie asante kwa huu mkono ulionishika. Asante Mungu kwa huu mkono ulionishika. La sivyo ningezama, la sivyo ningepotezwa. Uko hai leo ni kwa sababu ya mkono. Hey, Koresh Masihi wa Bwana, ni mkono wa Bwana umekushikilia. Ni mkono wa Bwana umekushikilia. Sio elimu yako, sio ujanja wako. Ni mkono wa Bwana umekushikilia. Hata sasa ametusaidia. Yebetiniza robo tenemekindo robosata. Tunawaendea wafalme sio kwa uwezo wetu. Oh, peke yako huwezi chochote. Hakikisha mkono wako kuna mtu kaushikilia. Hakikisha mkono wako kuna mtu kaushikilia. Petro alipojaribu kutembea juu ya maji akaanza kuzama, akasema Yesu niokoe. Kuna mkono ulimdaka, kuna mkono ulimshikilia. Hakikisha popote pale ulipo huo mkono umekushikilia, ndio uingie sawa sawa kwenye haya maombi. Hakikisha unaye Mungu wa kweli. Hakikisha unaye Mungu wa kweli, yule Mungu wa Israeli, Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Sabaoth, Jehova Yire. Yemenirobosa ta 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 ta. Jihakikishe kwanza, jihakikishe kwanza kwamba mkono wako kuna mtu kaushikilia. Usiende peke yako, mizimu itakumaliza. Usiende peke yako, watakupiga visasi. Nenda ukiwa umeshikwa mkono, sema nakuja, nakuja, nimeshikwa na mkono na Mungu wangu. Enderemendorobokoseketi, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa, ili kutiisha mataifa. Nasema lazima wapige goti, lazima wasarende leo, Lazima wapige goti. Wale waliofunga milango yako, wale waliokuzuia sana, wale waliochukua nyota yako, wale waliokutesa, wale waliozuia uchumi wako. Rimandoroboko tenika sata loboko ndoroboko tenisa. Nasema sio watu wadogo, wanaitwa wafalme, wanaitwa wafalme, wanaitwa wazee wa ukoo, wanaitwa mizimu, wanaitwa mababu. Leo tunakwenda kuwapiga. Nasema piga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huo mkono ulioshikwa na Mungu utumie sawa sawa. Sema napiga leo, napiga leo, napiga leo, napiga leo. Piga wafalme, ndio wameshikilia mlango wako. Piga wafalme, piga wafalme, piga mama, piga baba, piga, piga, piga. Sema napiga wafalme, napiga wafalme, napiga wafalme, napiga wafalme, napiga wafalme, napiga wafalme. Robokotenisa. Ili ufikie huo mlango lazima upige kwanza wafalme. Nasema piga, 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 piga. Hatua ya kwanza ni wafalme. Piga, piga. Wafalme wana majeshi. Nasema piga, piga majeshi yao, piga walinzi wao, piga mabodigadi wao, piga, piga, piga. Wafalme wana majeshi, yapigwe, yapigwe, yapigwe. Piga wafalme, piga wafalme, piga. Nasema piga majeshi yao, piga, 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 piga ngome zao, piga, piga wafalme, piga waliokaa mbele yako, kuzuia milango, kuzuia milango isifunguke. Nasema piga, piga, piga wafalme. Napiga leo, napiga leo, napiga leo, napiga leo. Unapopiga kuna malaika wanapita.
Ngome zimeanguka, huyu Yesu. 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 Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, huyu Yesu. Come on, ngome zimeanguka, huyu Yesu. Yesu, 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 Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Oh, ba, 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 ba. Yeah.
Weka mikono yako juu, nitamke baraka za siku ya 16 juu yako. Weka mikono yako juu. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, hii ni siku ya 16 katika mfungo wetu wa siku 41. Asante kwa sababu ya nguvu zako. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya kibali. Asante kwa sababu ya ukuu wako ambao unautenda juu ya maisha yetu. Hata jioni ya leo tumekuwa madhabahuni pako. Hii ni kwa sababu unatupenda, na hii ni kwa sababu pia tunakupenda, na wewe ulitangulia kutupenda toka mwanzo. Baba, asante kwa yote ambayo unaendelea kuyafanya juu ya maisha yetu.
Ndani ya siku 41 hizi umekuwa ukitenda, unatenda leo na unaendelea kutenda. Baba, ninatamka baraka zako zilizoko katika mfungo siku ya leo ziwe na kila mwanamke aliyeko mahali hapa, ziwe na kila mwanaume aliyeko mahali hapa, na hata yule anayetusikiliza kupitia redio. Baba, tunakushukuru kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye utampita siku ya leo. Hakuna hata mmoja ambaye utamwacha siku ya leo. Hakuna hata mmoja ambaye atatoka mahali hapa kama alivyoingia. Baba, ninakushukuru kwa sababu zile dhabihu za shangwe tulizozitoa mbele zako jioni ya leo, hakika kupitia dhabihu hizo kuna kitu utakifanya kwenye maisha yetu, kuna kitu utatenda kwenye maisha yetu. Baba, tunakushukuru. Baba, ninatamka baraka za kiungu juu ya kila mwanamke aliyeko hapa. Ninatamka baraka za kiungu juu ya kila mwanaume aliyeko hapa, katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye ana upungufu wa kitu chochote kupitia mfungo huu, Baba, ninaomba pale palipopunguka ukapajaze, ukapajaze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kupitia mfungo wa siku ya leo, yule ambaye ana upungufu wa chochote, ana upungufu wa chakula, ana upungufu wa ada ya mtoto, Baba, kupitia mfungo wa leo ninaomba ukafungue malango yake, ukafungue njia zake, ukafungue malango yake katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako iwe pamoja na kila mmoja aliyeko mahali hapa katika jina kuu la Yesu Kristo. Hata tunapotawanyika mahali hapa, malaika aliyeko kwenye Kutoka 23:20, Baba, ninaomba aende mbele yao akiwalinda njiani na kuwapeleka kwenye baraka zao katika jina kuu la Yesu Kristo. Pia ninazibariki dhabihu zao ambazo wamekuja nazo kwenye madhabahu hii jioni ya leo. Baba, ninakusihi kila mmoja aliyekuja mahali hapa na dhabihu yake, na mwingine huenda amekuja hapa wala hana dhabihu ya sadaka, lakini ana dhabihu ya kukushukuru. Baba, usimpite hata mmoja. Ninaomba wote ukawatendee sawa sawa na yalivyo mapenzi na makusudi yako. Baba, ninazibariki sadaka hizi wanazozitoa na dhabihu zao, ili zikafanye kazi kwenye nyumba yako sawa sawa na yalivyo mapenzi na makusudi yako. Na katika jina la Mungu Baba, ninambariki huyo mwanamke sasa, nambariki huyo mwanaume sasa. Bwana akujibu siku ya dhiki. Bwana akujibu siku ya dhiki. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake, na kukutegemeza toka Sayuni, na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote, azikumbuke sadaka zako zote, na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako, na kuyatimiza mashauri yako yote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Amen. Umebarikiwa.